Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, ni siku nyingine tena ya Jumatano ambayo ni njema kabisa na haijawahi kutokea, ila ni neema ya Bwana tumefika siku hii ya leo, na nikualike katika kipindi kizuri, kipindi cha kifungua kinywa, kipengele cha pata ufahamu. Wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies CGRA ambalo linapatikana Shunu katika manispaa ya Kahama, mkoani Shinyanga. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu, lakini leo nikwambie tu tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema tambua fikra za adui zinavyoshikilia jambo lako. Tambua fikra za adui zinavyoshikilia jambo lako. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo, na tunaenda kuomba na kujiweka mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kuinua jina lake na kulitukuza. Baba uliumba mbingu na nchi, Bwana wa mabwana, Mungu uliyeko, utakaye kuweko, uliyetangulia kuumba vitu vyote, na hakuna aliyekutangulia na wala hata kuwepo mwingine awaye yote, kama neno lako linavyosema. Wewe ni Mungu, hapana mwingine. Wewe ulinganishwi, ufananishwi na chochote, na wala hakuna mfano wa kulinganishwa wala kufananishwa. Nalibariki jina lako takatifu, naliinua jina lako takatifu. Wewe uliye Mungu mkuu, mfalme unayetamalaki na uliyekaa juu ya anga la uweza wako. Mamlaka yako inatawala, mamlaka yako inaongoza, mamlaka yako inatenda. Na ikiamua kutenda, hakuna anayeweza kupinga. Ukisema ndiyo, hakuna anayeweza kusema hapana. Wewe ni kweli kama jina lako lilivyo kweli, na neno lako ni kweli, na hakuna awezaye kubadilisha ukweli wako. Wewe sio mtu useme uongo, wala si mwanadamu ujute. Ninakubariki Mtakatifu, ninakuinua Jehova, ninakubariki Mungu wa miungu, ninakubariki Mfalme wa falme, ninakubariki Bwana wa mabwana. Baba, endelea kutamalaki juu ya anga la Tanzania. Mambo mabaya yaliyokusudiwa kutoka mbali au mashariki ya mbali, Bwana ukatuepushe nayo. Baba, tawala fikra na mawazo ya viongozi wanaoongoza, wanaotawala juu ya Tanzania, ili wakapate kuwa na hekima, busara na wakaweze kuamua kwa haki juu ya maisha ya watu wanaokaa chini ya jua. Ninakubariki Mtakatifu kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo linalozuia yule mharibu au mpinga Kristo asipate nguvu. Baba, ninakubariki kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anatupa mafundisho ya kila namna kwa ajili ya kutuimarisha, kutujenga, ili tupate kujua nini ulichokiagiza, ulichokisema, na tuweze kukiishi na kufanikiwa. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku njema aliyoifanya Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wake. Somo linasema tambua fikra za adui zinavyoshikilia jambo lako. Tunaposema fikra au kutambua fikra za adui na zikashikilia jambo lako, maana yake iko nguvu inayoshikilia jambo lolote.
likawepo. Kitu chochote unachokiona kuna nguvu iliyokishikilia, na ziko fikra ambazo zimeasisi hiyo nguvu ya kuweza kushikilia mambo au jambo. Mtume Paulo anaandika kwa Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11, anasema hatukosi kuzijua fikra za shetani. Kwa hivyo tunatakiwa kuangalia kila jambo ambalo unalisikia linanenwa kupitia vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye televisheni, kwenye magazeti au tunayoyasikia kwenye mitaa mbalimbali. Yakiwa mazuri au yakiwa mema, maana yake iko nguvu iliyoshikilia mambo hayo mema yaweze kutendeka. Na ziko fikra za adui zinazoshikilia mambo mabaya kwa ajili ya jambo lako. Ndio maana Mtume Paulo anaandika, anasema hatukosi kuzijua fikra za shetani. Tunapozungumzia fikra, maana yake ni nguvu au uwezo ulioshikilia hila, mbinu mbadala za kuweza kuharibu mipango ya watu, amani ya watu, shughuli zao, maisha yao. Kwa hizo ni fikra za adui ambazo huweza kuleta uharibifu. Kwa lugha ya Kiingereza mwandishi anasema lest Satan should take advantage of us, for we are ignorant of his devices. His devices ni kama mitego ambaye anaitumia kwa sababu wewe hutaki kujua fikra zake. Ukijua fikra zake utajua hizo device anazozitumia. Na yeye hutumia fikra, na hizo fikra zinaweza zikakupotezea malengo yako, mipango yako, maisha yako. Ndio maana wewe ni mkorofi, mgomvi, mtukutu. Yaani kile unachoambiwa wewe unaona si sawa. Yaani unafuata mawazo yako, unafuata akili zako. Na mara nyingi Biblia inatuonya kwamba tusizitegemee akili zetu, maana akili zetu zina mipaka na adui anazifisha au anazipofusha ili aweze kutawala kupitia fikra zake. Sasa leo tunaweza tukaangalia maeneo makuu kama matatu hivi ambayo shetani huweza kuyatumia kufanikisha mipango yake ya kupotosha. Kupotosha au kupotosha, upotofu. Kwanza ukisoma pia Wakorinto wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona Mtume Paulo anaendelea kulielezea hili jambo ambalo linahusiana na fikra za adui ambazo yeye huzitumia kuwaadaa watu wasiweze kutambua kile ambacho Mungu amekikusudia juu yao. Na ndio maana leo linasema tambua fikra za adui zilivyoshikilia jambo lako. Na leo hilo jambo lako ambalo limeshikiliwa na hiyo nguvu ya adui lipate kuachiliwa ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza ule mstari wa mwisho, but by manifestation of the truth, commending ourselves to everyone, every man, conscience in the sight of God. Katika ile sura ya Mungu, uhalisia wa Mungu ambao umebebwa na Kristo. Hapa tunaona kuna sehemu kubwa ambayo shetani anaweza kuitendea kazi ni fikra au akili. Fikra au akili za wanadamu, hasa wasioamini na wale wanaoamini, ili aweze kuhakikisha baraka zao na neema za Yesu haziwafikii katika maisha yao. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha watu waamini uongo ili wazidi kuwa mbali na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kutambua fikra za adui ambazo yeye alionazo kwa ajili yako wewe mwamini, usiweze kutambua baraka zako na neema za Yesu Kristo zisikufikie mahali pale ulipo. Kwa hiyo anahakikisha anaaminisha uongo, na ndio maana watu wengi wanaamini uongo kuliko ukweli. Kuna somo linaitwa epuka neno la uongo, na shetani anaitwa baba wa uongo, tena baba wa huo. Kazi yake ni kuharibu. Anatia mbegu mbaya au anaasisi mbegu mbaya ili kuharibu mipango ya Mungu au kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Shetani anapofushaje akili za waamini? Wauamini uongo, wasimwamini Mungu. Na ndio maana utakuta kuna waganga wa kistaarabu ambao wametokea. Kuna wapiga ramli ambao ni waganga wanaovaa masuti, wanavaa nguo za kumeremeta, wana majengo ya kufanyia ibada. Kwa hiyo adui amegeuza, amekuwa na mbinu, amekuwa na hila na fikra ili watu waamini uongo kuliko neno la Mungu. Nimekuwa nikisema sana hapa, nikifundisha sana, bado watu wanaamini uongo zaidi kuliko kuamini neno la Mungu linasema nini. Na mara nyingi nimekuwa nikisema katika misemo yangu, nasema hivi, kila ambacho wewe hukijui au ukifahamu, adui ukitumia kuwa silaha yake ya kukuangamiza au kukushambulia. Kile unachokijua au unachokifahamu, adui huwa anakaa mbali sana na mtu huyu ambaye anaufahamu au anajua jambo gani ambalo Mungu amesema juu yake. Na kile ambacho Mungu amekisema kwako, ukikishika vizuri au ukikishikilia vizuri katika kile ulichokisikia, kile alichokinena, maana yake Mungu anataka kitu au anataka jambo lako liweze kutokea au liweze kufanyika, na akijua kwamba unajua hawezi kukusogelea. Kwa hiyo wana wa Mungu ni lazima tuwe makini sana. Lugha ya Kiingereza anasema hivi, anasema but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man, everyone man's conscience in the sight of God. Tunapata ushuhuda katika sura ya Mungu kupitia Yesu Kristo aliyekuja katika hali ya mwili wa kibinadamu, lakini alikuwa sura yake Mungu, na alileta nguvu ya udhihirisho wa kimungu kwenye maisha ya waamini. Sasa watu bado wako kwenye wenye mambo ya kale, wanatembea juu ya mafundisho ya Musa, bado wanaendelea kufanya vituko, utoto na kadhalika. Hizo zote ni fikra za adui ili watu wasiweze kutambua neema ya Mungu iliyoko ndani ya neno la Mungu. Kwa hivyo anatendea kazi fikra, akili, na mwanadamu aliyeamini hatakiwi kuzitegemea akili zake na wala hatakiwi kutegemea akili za watu wengine. Na adui pia anaweza akaingilia hapo kwa sababu ya kutotambua fikra zake. Jambo la pili, baada ya kuwapofusha waamini akili zao au fikra zao ili wasiweze kutii kile ambacho Mungu amesema juu yao na wasiweze kukiishi, huanza kuwatesa ili waweze kutoka na wawe mbali na neema za Mungu au neema ya Mungu. Kwa hivyo ukishaondolewa kwenye nafasi yako, siku moja niliwahi kufundisha, usipokaa kwenye nafasi yako utapewa kazi nyingine ambayo sio ya kwako inayokuhusu. Na nikafundisha kwamba watu wengi wanafanya vitu ambavyo sio vya kwao. Kwa hiyo unapofanya vitu ambavyo sio vya kwako, maana yake hujakaa kwenye nafasi au umeondolewa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo tunaona usipoamini kila ambacho Mungu amesema juu yako, utateseka na utatoka kwenye nafasi yako, utawekwa mbali na kile ambacho Mungu amekikusudia. Turudi kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Ukiangalia hapa maneno anayezungumza Mtume Paulo, anasema zamani tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Zamani tulikuwa tumekufa na tuliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Yani mambo yote unayoyaona ni mambo ya kawaida ya ulimwengu huu yanayotendeka, yanayofanyika. Watu wanafuata mambo ya ulimwengu. Unajua ni kawaida, kila kitu anasema ni kawaida. Kwa hiyo hizo ni fikra za adui, ni hila za adui ili zikutoe. Anasema roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira. Kuna mfalme wa uweza wa anga ambaye anaitwa adui au ibilisi au shetani. Na watu wengi hutembea katika tamaa za mwili au tamaa za kawaida ya ulimwengu. Vitu vyote unavyoviona wanadamu wanavifanya. Angalia watu wanavyohudhuria sana misiba, kawaida ya ulimwengu. Na hapo ndipo watu watatoa spichi nzuri, mahubiri mazuri, wataonekana ni watakatifu, watanyenyekea mbele za miili ya marehemu, watafanya vitu vya ajabu, watalia, wataomboleza. Kawaida ya ulimwengu. Kwa hivyo wanadamu wanaweza wakateseka ili watoke kwenye nafasi yao. Lakini ukiangalia kabla ya anguko, mwanadamu hakuumbwa afe. Aliumbwa ili aishi milele. Na Mungu alikuwa amemtengenezea bustani ya Edeni, hii dunia, akae aishi hapa katika maongezeko na wingi. Baraka zote zilikuwa juu ya mwanadamu. Lakini baada ya anguko, adui kuteka fikra, kuteka akili za mwanadamu, ndipo mwanadamu akaanza kuishi kwa kuzitegemea akili zake na akaanza kustrive kuishi maisha ambayo sio ya kwake. Leo watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Niliwahi kufundisha somo, je, unaishi maisha yako halisi au unaishi maisha ya mtu mwingine? Kwa hiyo tunaangalia jinsi tunavyohangaika. Mwanadamu anahangaikia ugali, anaamka asubuhi, yani anawaza uji wa mtoto, anawaza ugali, anawaza chai, anawaza sukari, anawaza vitu vingi, anawaza. Amekamata fikra. Yani ukae unawaza maisha juu ya chakula, juu ya mavazi, juu ya pesa. Mtu mwingine anasema mimi nataka pesa. Ukipewa pesa utafanyia nini? Hajui hata cha kufanya. Anataka atumie yale maisha, lakini zote hizo ni fikra za adui. Kwa hivyo unaweza ukateseka, ukawa mbali na kusudi la Mungu juu ya kile ambacho Mungu amekisema juu yako. Unajua Mungu ana neno juu yako. Na somo la asubuhi lilikuwa linasema nguvu ya neno. Ukijua nguvu ya neno iliyotamkwa juu yako, lazima kitu hicho kitatendeka. Maana yeye Mungu ulituma neno lake ili lije kutuponya.
Na linatuponyaje? Ni pale tunapoliamini, kwa sababu haliwezi kumrudia Mungu bure. Lazima litimize kusudi lake la kuponya, kusudi lake la kuinua, kusudi lake la kutupa mema ambayo Mungu aliyakusudia. Kwa hiyo tunaona hoja hii ni njia kubwa ambayo shetani huweza kuitumia na kuhakikisha sisi waamini au tunaomwamini Kristo tumsahau Mungu na tuwe mbali na Mungu kwa kuwa bize na matatizo ya kila siku. Angalia wewe ulivyoamka. Huwa mara nyingi napenda kukuuliza unawaza nini? Kile unachokiwaza sasa hivi ndicho kitakuwa uhalisia wa maisha yako mpaka jioni, ulale uamke ukiwa nacho hicho. Unawaza nini leo? Sasa hivi kuna mtu mwingine anawaza hapa aende kuiba, ampige ganji mtu, adanganye, atapeli. Sisi tunapokea message nyingi hapa, tuma kwa namba hii, tuma kwa namba hii. Hivi wewe kama hutaki kufanya kazi utaombaomba hela? Tena unakuta wengine ni wanaume. Mimi akinipigia simu namwambia mpumbavu wewe, harudii tena. Maana hii namba sio ya kuchezea na maisha yangu sio ya kuchezea. Hii namba nyingine. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usikubali kuteswa na wala usikubali kutoka ili uwe mbali na neema ya Mungu. Kwa hiyo adui anafanya ili uweze kusahau. Anakuambia juu ya matatizo. Hivi hapo unawaza nyumbani, nimepaachaje? Si nitakuta hali ikoje? Unaona, adui anataka akushughulishe na masuala ya mwili, masuala ya nje, lakini hujaamini juu ya Mungu kwamba alishafanya kila kitu. Unajua sisi tulishaokolewa kwa neema. Tunaishi katika kipindi cha neema. Ingawa wengine wanapinga kwamba neema ni sifuri. Neema sio sifuri. Tumestahilishwa, tumepewa upendeleo, ndio maana ya neema. Kwa hiyo tunapotoka hapa tunaendelea kuishi maisha matakatifu, maisha ya ushindi, kwa sababu tulishashindiwa. Hatuna sababu ya kuwaza mambo ya kale, hatuna sababu ya kuwaza mateso, na hata usiwaze habari ya chakula. Chakula ni nini? Kinaingia tumboni na jioni unaenda chooni, asubuhi unaamka unaenda chooni. Kama chakula kingekuwa cha thamani sana, basi ungekaa nacho, lakini kinatoka baada ya kuteseka. Angalia mwana wa Mungu. Kwa hivyo njia hii shetani anaitumia ili kuhakikisha sisi tunaomwamini Kristo tuweze kumsahau Mungu na tunakuwa mbali na kuwa bize kwa mahangaiko na matatizo ya kila siku. Kuna wengine anaamkia mahakamani saa hizi. Anaamkia mahakamani. Yaani hiyo ni maisha yake. Kwenda mahakamani, polisi ndio maisha yake. Ni mahangaiko. Kuna wengine wanafanya vitu, watu wazima, wazazi, wanafanya vitu vya ajabu. Shetani amekamata fikra zako, anakutawala, anakuendesha. Baada ya kushughulika na mambo ya ufalme wa Mungu ambao ndio unaoshughulika na maisha yako, wewe unashughulika na vitu vingine, anakutoa kwenye kusudi la Mungu. Na tunaweza tukapata mifano michache. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu, na adui alijaribu kumshughulisha na masuala ya mahangaiko ya dunia au matatizo ya kila siku. Lakini ashukuriwe Mungu, Ayubu hakufanya kosa. Kuna kitu kinaitwa technical error. Unapofanya technical error, maana yake unapoteza direction, unapoteza mwelekeo wako juu ya kile ambacho Mungu alikuwa anakupangia asubuhi. Na unapofanya makosa ya kiufundi, maana yake siku yako itakuwa ni mbaya. Nilikuwa kwenye nukuu nasema tengeneza kesho yako. Maana yake Mungu anakupa maisha kesho. Yaani leo unapotengeneza leo, maana yake anakupa maisha yako na maisha ni kesho. Sasa angalia, kama mtu wa Mungu huyu Ayubu hakufanya technical error kama tunazozifanya leo, wala hakuangalia vile vitu vilivyokuwa vikimpata kwenye maisha yake, na aliendelea kumwamini Mungu mpaka mwisho. Na wewe unatakiwa muamini Mungu mpaka mwisho, ili usije ukawa trick. Kuna neno la Kiingereza nasema side trick, anakuondoa kwenye mstari, out of the track, unatoka kwenye mstari, anakutrick. Kuna hila.
Mbinu mbadala za kukuchanganya. Na watu wengi wanachanganyikiwa. Anapokosa pesa au anapokosa chakula, akili yake huanza kuhamanika. Na watu wengi leo wanahamanikia vyakula, chakula, nyama, samaki, kate, maharage. Wengine anaenda kukopa asubuhi hapa, anatoka hapa anaenda kwa jirani yake, anampiga bomu. Mama fulani, naomba nikopeshe kidogo sukari, baba akirudi. Kumbe ni hila za adui. Na akisha kopa anahama hata mtaa. Wako watu ambao wanabadilisha mitaa leo. Wapo. Hila za adui. Amekamata fikra zako. Amekamata fikra zako. Nikwambie mwana wa Mungu, alifanya hivyo kwa Ayubu, lakini ashukuriwe Mungu, Ayubu hakuweza kutenda makosa. Technical error. Hakufanya hizo technical error. Wewe mara ngapi tumefanya makosa? Mara ngapi tumemwona Mungu labda ni muongo, tunamuona Mungu anachelewa, tunamuona Mungu amekawia. Nani kakwambia Mungu anachelewa? Nani kakwambia? Sikiliza. Tunatakiwa kuangalia mambo mbalimbali. Hatukosi kuzijua fikra za adui yako. Adui anatumia Biblia, anatumia jina la Yesu, lakini sio Yesu yule tunaye anayeokoa au aliyekwisha okoa. Bado anakuambia wewe bado unaishi kwenye dhambi, bado unajihukumu au bado unatembea juu ya hukumu. Ukisoma Biblia, wanapenda sana kwenye kitabu cha Warumi hapa. Mtume Paulo aliandika sura ya 8 hapa, anasema sasa basi, mstari wa kwanza, Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Shetani anakuambia wewe bado mtenda dhambi, bado wewe ni maskini, bado wewe unatembea juu ya laana, bado bado bado, njoo ukanyage mafuta, njoo ukomboe ardhi yako, njoo. Unasikia mafundisho ya kukomboa ardhi. Ardhi ilishakombolewa. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulioko katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliukizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili hawafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, Roho wake anayekaa ndani yenu. Ukiendelea hiyo sura utaona mambo makubwa ambayo Mtume Paulo anayaandika kwa ajili ya kanisa ili watu wasienende katika sheria. Na mara nyingi sheria zinazotawala ulimwengu ndizo zinazotuhangaisha, au zile kanuni za maumbile. Kwa mfano, mtu anatakiwa ale, mtu anatakiwa hiki, zile ni kanuni za maumbile. Na kwa sababu wanadamu wamejiwekea sheria za maumbile na kulingana na sheria za maumbile, basi wanajikuta wanahangaika. Niliwahi kusema kijiji kimoja kinaitwa Kiangaiko kule Bagamoyo. Kinaitwa, ukitoka Msata tu na kabla Msata unaenda mbele panaitwa Kiangaiko. Yaani Kiangaiko ni kweli watu wanahangaika. Walikuwa wanalima havioti. Ardhi ni nzuri ukiangalia na maeneo yamekaa vizuri, lakini watu wanahangaika. Ule mji ulikuwa hujengeki. Sasa sijui mpaka leo bado unaendelea kuhangaika. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 utaona Mtume Paulo anaainisha naweza kushindana na sisi, na sisi tunatakiwa kushindana naye. Anasema ile 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sisi tunatakiwa kushindana katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Utaniambia sasa, baba, si tusifanye kazi, tusiende huko na kule. Anayezunguka zunguka huwa ni shetani, anayehangaika huwa ni shetani. Soma kitabu cha Ayubu, anasema natoka kuhangaika hangaika na kuzunguka huko na kule. Mwanadamu hatakiwi kuhangaika. Uliumbwa kwa image ya Mungu, sura ya Mungu. Mungu aliweka kila kitu ndani yako. Wewe unatakiwa kutumia mamlaka ulionayo juu ya vitu ambavyo vinahitaji kuja kwako, ili mradi umetii neno la Mungu linasema nini juu ya kazi yako. Soma kitabu cha Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Haleluya. Unaona, Bwana amkemee shetani yule anayeharibu fikra zako, anayetumia akili zako kukufanya uhangaike. Usihangaike. Mwamini Mungu juu ya kila alichokiahidi kwako. Ahadi za Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli, tena ahadi za Mungu zimehakikishwa. Neno la Mungu limehakikishwa, halijawahi kujipinga, na wala Mungu hajawahi kujipinga juu ya kila alichokiahidi, wala Mungu hajawahi kukosea wala kusema uongo juu ya maisha yako. We amini tu, amini. Twende Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia? Ukiendelea ule mstari wa 3 anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mambo ya sheria. Sheria ni mambo ya mwili. Na ukikuta mchungaji anafundisha sheria, torati, ujue yani huo ni ujinga kabisa, umebobea. Tunatakiwa kuongozwa na Roho au kuenenda na Roho. Usoma vizuri kitabu cha Warumi pale. Na hapa anakazia kabisa, mlianza katika Roho, mnataka kukamilishwa katika mwili. Mambo ya sheria ya mwili, watu wanashughulika na kitu cha nje. Sasa niende kwenye kiini cha ujumbe. Kila jambo unalokutana nalo hapa duniani lina sababu ya kuwepo. Hata adui ana sababu ya kuwepo. Huyo shetani ana sababu ya kuwepo. Na kuna nguvu iliyoshikilia hilo jambo liendelee kuwepo. Endapo hiyo nguvu itakatwa au itaondolewa, basi hilo jambo haliwezi kuendelea kuwepo. Mambo mabaya yanaweza akaendelea kuwepo kwa sababu iko nguvu inayobeba mabaya au ubaya.
Mungu ameumba siku za ubaya kwa ajili ya wabaya, na wabaya wapo kwa ajili ya siku ya ubaya. Kwa hivyo wabaya wakiondolewa na siku ya ubaya ikiondolewa, maana yake yale mambo mabaya ambayo shetani ameyashikilia kwako au ameshikilia ile nguvu imeshikilia jambo lako, basi halitakuwepo hilo jambo baya juu ya maisha yako. Tunafanya nini? Endapo nguvu hiyo itaondolewa au itakatwa, basi hilo jambo halitaendelea kuwepo. Magonjwa hayataendelea kuwepo kwa sababu iko nguvu ya magonjwa. Tunaposema habari ya magonjwa au maradhi, iko nguvu, na hiyo nguvu ndio inayoshikilia magonjwa, mapigo, maonevu. Ziko nguvu zinazosababisha mtu aonewe bila sababu, akandamizwe bila sababu, augue bila sababu, kwa sababu iko nguvu inayoshikilia maisha yake. Na uwepo wa nguvu hiyo unasababisha mambo kutendeka, unategemea kanuni za ile nguvu iliyolishikilia. Ili usipate magonjwa ya kuambukiza, zipo kanuni za kujiepusha na magonjwa hayo. Kwa hivyo tunaona mwanzilishi wa magonjwa ni shetani. Ndio maana tambua fikra za adui zinazoshikilia jambo lako. Jambo lako ni nini? Ni afya yako. Mungu amekupa afya. Unajua kila mwanadamu aliyetungwa mimba tumboni mwa mama yake akazaliwa, alizaliwa akiwa mkamilifu. Ndani ya mwili wako kuna chembe-chembe za damu ambazo kazi yake ni kukinga mwili. Wanaita cells, blood cells, white cells na red cells. Hizi zote ni askari wanaolinda mwili. Huu mwili unapoingiliwa na kitu chochote, wale maaskari walioko ndani ya huu mwili huja kwenye eneo ile kushambulia yule mdudu aliyeingia. Angalia mfano unapopata kivimbe au kiupele. Sikiliza uchungu ulioko pale. Ule sio uchungu wa kile kipele. Ni maaskari wako vitani, wanahakikisha kumshambulia huyo adui aliyekaa hapa akaota. Huingia pale na kuanza kushambulia. Kwa hiyo iko kanuni ya kupona magonjwa, iko kanuni ya kupona maradhi, iko kanuni ya kupona mateso ambayo wewe mwenyewe unayataka uwe nayo. Na nilikuwa nafundisha sema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha, kwa sababu mwanadamu mwenyewe hajitambui. Na kama hujitambui, ufanye nini ili utembee kwenye ile kanuni ya kutoambukizwa na magonjwa? Kwa hizi kanuni za kujiepusha na magonjwa ni lazima tuangalie. Kwa hivyo kama kuna nguvu iliyoshikilia jambo lako na ndiyo inayosababisha jambo lako liwepo, kwa sababu ya hiyo nguvu iliyoshikilia jambo lako liendelee kuwepo, sharti nguvu hiyo iweze kukatwa au kuondolewa ili lile jambo lisiwepo. Kwa mfano magonjwa. Leo Tanzania watu wanapigizana makelele kwa ajili ya corona, wanapigizana kelele kwa ajili ya vitu ambavyo havina hata msingi. Sisi tumezaliwa tumekuta vitu mbalimbali vikiendelea na hakukuwepo na makelele namna hii. Jambo lolote lenye kelele halina Mungu ndani yake. Jambo lolote linalosababisha magomvi, matukano, mabishano, faraka, nyuma yake yuko adui. Maana yake hiyo ndio nguvu iliyoshikilia hilo jambo. Ili hilo jambo lisiendelee kuwepo, maana yake ile nguvu iliyolishikilia iondolewe. Sikiliza mwana wa Mungu, katika mambo ya rohoni kuna kanuni ya kuyapata mambo ya rohoni ili uweze kubarikiwa, uweze kula matunda ya kazi ya mikono yako na uweze kupokea uponyaji. Ni lazima uweze kuzingatia kanuni. Manake hapa kama unataka kubarikiwa, unataka kufanikiwa, zingatia kanuni ya mambo ya rohoni. Na kanuni hizo ni lazima uwe mnyenyekevu. Nitazungumzia kipengele kimoja cha unyenyekevu. Tunapokuwa wanyenyekevu kwa Mungu, na unyenyekevu huo unaambatana na kujidhiri, kumwomba Mungu, Maana yake kumtegemea Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Na maombi hayo yanayokusudia kuona uso au kuutafuta uso wa Mungu, ili uweze kuona uso wa Mungu ni lazima uachane na njia zozote mbaya ambazo zinakuelekeza kupinga kila ambacho Mungu amesema juu yako. Ile roho ya kutokuamini inayozuia wewe usiamini Mungu juu ya kila alichokwisha fanya. Unajua Mungu alishakamilisha kila kitu, alishafanya kila kitu, na hatuwezi kusema tunaweza kuongeza juu ya vile vitu ambavyo Mungu alishafanya. Kuna watu wengine wanasema, mimi nimetumwa kukamilisha kazi. Wewe, kazi ilishakamilishwa. Yesu alishamaliza ukombozi wa mwanadamu, alishamaliza wokovu, alishaleta. Kila mtu anayeliamini jina lake anatembea kwenye wokovu tu. Hata wewe ambaye hujaokoka leo, yani neema ya kuokolewa imefunuliwa. Tusoma kitabu cha Tito. Neema ya Mungu imefunuliwa inayotukataza tusitende mambo mabaya. Kwa hiyo ukitenda mabaya, maana yake unazuia kanuni ya mambo ya rohoni ya kukupa mema, kanuni inayosababisha uweze kuepukana na magonjwa. Mahospitali yalijengwa kwa sababu ya mawazo ya wanadamu. Tulipopingana na Mungu toka kuumbwa kwa dunia hakukuwepo na hospitali. Matibabu walikuja baada ya anguko kufanya matibabu ya physical healing. Sisi hapa tuna spiritual healing na physical healing. Inategemea jinsi gani mtu alivyojeruhiwa au alivyoumia. Na hapa mimi nataka niponye moyo wako ambao una mahangaiko, una taabu, unafikiria, unawaza, unategemea akili zako jinsi ya kujitoa kwenye tatizo. Lakini ukifata mambo ya rohoni ambayo kanuni zake ni unyenyekevu kwa Mungu, basi mambo yatakaa vizuri. Kwa hivyo tunaona Mungu anazungumza juu ya mambo yaliyotamkwa juu ya watu. Wametamkiwa nini? Ukoo wako umetamkiwa nini? Wewe mwenyewe binafsi umejitamkia nini? Kuna matamshi unayojitamkia, kuna mambo waliokutamkia. Kwa hivyo hizo zote ni fikra za adui. Ukijitamkia kwa kutokujua au pasipokujua, au laana inayotokana na kutenda dhambi au kutenda makosa ambayo labda yamekithiri kama uovu mbele za Mungu. Sawa sana hizi vitabu vya Torati huko vinaeleza, Torati 28 mstari wa 15 utasoma. Sisi hatuna sababu ya kurudi huko, lakini kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 2. Malaki 2:2. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Kumbe kuna kutii yale ambayo Mungu kuyatia moyoni, yale Mungu ambaye ameagiza, atawapelekeeni laana. Ni kweli laana hazipo juu ya waliookoka, lakini ukifanya kinyume na kile ambacho Mungu amesema juu ya imani, kumwamini, kumtegemea, basi hii baraka ya mvua haitakuwa juu yako. Maanake inapokuwa kinyume, maanake inatamka kama laana, lakini baraka ni kinyume cha laana, na ndio maana sisi tumekombolewa kwa njia ya neema katika Kristo Yesu. Tulipomwamini Kristo Yesu, maana yake tunatembea juu ya ushindi, ushindi juu ya dhambi, na hayo yote malaana hayatamkwi tena juu yetu. Sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Laana ni hukumu, yani maisha magumu yanayokupata yaliyo kinyume na baraka za Mungu. Na ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 21.
111 mstari wa 21. Umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Umeona? Umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Kwa hiyo adui anaweza akakutoa kwenye nafasi, ukawa mbali, ukatembea kinyume na baraka zako. Kwa hiyo tumeona hapa hiki kifungu au kipengele kinachobeba maana ya mvua kama mvua au mvua kama baraka, matokeo ya mwanadamu kutotii na kuyatia moyoni yale ambayo Mungu ameagiza. Jambo la pili, nzige kula nchi. Nzige, nimesema wako nzige wa rohoni. Nzige wanapoanguka juu ya nchi, hula mimea yote na mazao yote yaliyoota juu ya nchi, nyasi, majani na kila kitu. Wanapokula mazao, hula chakula cha binadamu au cha wanadamu. Na Bwana anasema wakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Usiwe mbali na maagizo ya Mungu. Usiwe kinyume na kile Mungu ameagiza kwako kwenye maisha yako. Kwa hivyo jambo hili linaweza likawa limesababishwa na nguvu zinazotokana na ufalme wa giza au maisha ya dhambi ambayo wewe unayaishi. Ndio maana Mungu anasema wakemea wenye kiburi na waendao mbali na maagizo yako. Lakini unaweza kujikomboa katika utumwa huo. Ni lazima uzingatie kanuni za mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Na kama unataka kupata mambo ya mwilini, ni lazima utembee kwenye kanuni za rohoni ili yale mambo ya mwilini yakuje. Jambo la tatu ambalo Mungu amelizungumza baada ya kuizuia mvua, kuruhusu nzige wale nchi, tatu, tauni. Neno hili linawakilisha magonjwa kama korona. Tauni ni korona ambayo yanaweza kuondoa uhai wa watu au kuacha ulemavu kwa watu. Magonjwa yasiyo na tiba au magonjwa yasiyoeleweka yanasababishwa na nini? Inawezekana yakawa ni malipo ya mawazo mabaya yaliyozaa kusudi baya, yakaleta matendo mabaya. Mtu akatengeneza virusi, akavitengeneza, akasambaza, watu wakaanza kuhamanika na hatimaye wakaanza kugombana. Angalia nchi zote za Kiafrika, vita zinazopiganwa huko Kongo, wapi wapi. Nenda Afghanistan, kuna nini pale? Kwa nini watu wanapigana Afghanistan? Wanagombea nini? Watu ni wale wale, baba mmoja mama mmoja, lakini wamegeuka, wanageuziana mitutu ya bunduki. Tauni, magonjwa yasiyoeleweka yanasababishwa na nini? Pengine ni malipo ya dhambi au mambo mabaya tunayoyafanya. Ukiona makelele hayaishi, hayapungui, ujue hayo ni malipo ya matendo yetu. Mungu atusaidie. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 3. Ayubu sura ya 8. Ayubu sura ya 8 mstari wa 3. Je, Mungu upotosha hukumu au huyo Mwenyezi upotosha yaliyo ya haki? Kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, naye amewatia mkononi mwa kosa lao. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe u safi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Malipo. Watoto wake walimtenda Mungu dhambi, Watoto wa Ayubu, sijui ilikuwa maanake hapa haielezi vizuri. Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24. Hapa tunaona mfano wa watoto wa kuhani Eli hapa. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Duniani nasikia si wamekufa watu wangapi kwa korona? Mamilioni wameshafika. Japani wamekufa 13,000 si na mia ngapi. Sikiliza. Mambo ya uonevu yanasababishwa na shetani baada ya mwanadamu kuwa kinyume na maagizo ya Mungu. Lakini hayo yote yanaweza kukuachia uhuru tangu sasa, ikiwa yamekupata wewe au ndugu zako au taifa lako. Mungu ni mwaminifu, hakuwahi kusema uongo, hata leo hajawahi kusema uongo, na yuko tayari kuponya. Anaitwa Jehova Rafa, Mungu aponyaye, ambaye hatatia maradhi ambayo aliwapiga wa Misri. Katika mambo haya matatu, kukosa mvua, nzige kula nchi na tauni, inawezekana ukawa umepitia jambo mojawapo la haya ambayo yote tuliyoyaona kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati. Katika mwaka huu 2021, mwaka wa kutiwa nguvu, pengine mvua haijanyesha ya baraka kwako. Pengine nzige wamekula maisha yako, wamekula huduma yako, wamekula kazi yako. Pengine tauni imekupiga, kila siku ni hospitali, kupeleka chakula, uji, chai, asubuhi, mchana na jioni, imekuwa kama adhabu vile. Unauguza mgonjwa haponi, unaamua kumpeleka Dar es Salaam, na Dar es Salaam haponi, unaleta maiti hapa. Angalia mwenendo wako, mahusiano yako na Mungu. Na kama ungependa kuingia na kutembea katika mwaka wa 2022 ili mambo hayo yasikupate, na unatamani kufunguliwa na kuwekwa huru na uweze kupokea baraka kutoka kwa Bwana Mungu wetu, ili aweze kukuinua na kufufua huduma yako na kula matunda ya kazi ya mikono yako na kuishi maisha yasiyokuwa na magonjwa na maradhi au kupigwa na tauni, inawezekana. Zipo kanuni ambazo Mungu ameziweka mwenyewe ili uweze kupona. Zingatia kanuni hizi ambazo naenda kuzitaja. Jambo la kwanza, kama nilivyotangulia, kwamba ni lazima tuwe wanyenyekevu kwa Mungu. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Kunyenyekea ni kutii au kukubali sauti ya Mungu kwa kile alichokisema au alichokitamka kwa mtu, na kuyafanya yaliyoelekezwa na sauti ya Mungu. Ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo kunyenyekea ni hali ya kutii na kukubali kila alichokiagiza. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo mema ya nchi yanafuata kukubali, kutii ili uweze kula mema ya nchi. Sauti ya Mungu siku zote inaelekeza kuifuata njia njema, na kuifuata njia njema ni kuchagua mema. Ndio maana wazo lako ulilonalo leo ndio litakalokupa matokeo huko mbele. Ni kitu gani ulichokuwa nacho moyoni mwako ukikiwaza? Baraka, uponyaji, ushindi, heshima, kuinuliwa na mengine mengi mazuri. Kunyenyekea kunaweza kumfanya Mungu haweze kutumia muda wake wa ziada kukutegea sikio lake kuyasikiliza maombi yako Na Mungu akisikiliza maombi yako, lazima uwe na uhakika wa kupokea majibu, kama alivyofanya kwa Danieli. Kusoma ile Danieli sura 12 mstari wa 10, Mungu alitega sikio lake. Ukienda kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 2, tusome hapo Isaya sura ya 66 mstari wa 2. Isaya sura 66 mstari wa 2. Tuanze mstari wa kwanza. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Huyo Mungu ndiye anayemwangalia, sio yule mwenye kushupaza shingo, sio yule mwenye kiburi, sio yule asiyesikia, sio yule asiyeonyeka, sio yule asiyeogopa, sio yule asiyetii. Lazima uwe na hofu ya Mungu. Hiyo ni kanuni ya kuleta mema juu ya maisha yako. Kutonyenyekea kunainua hasira ya Mungu juu ya mwanadamu, na ndipo tunapopatwa na mambo mabaya. Tusome Yeremia 44 mstari wa 10 na mstari wa 10. Tusome uone jinsi Mungu anapokasirika, hasira ya Mungu inavyokuwa juu ya mtu. Yeremia sura 44 mstari wa 10. Tuanze mstari wa 9. Je, mmesahau uovu wa baba zenu na uovu wa wafalme wa Yuda na uovu wa wake zao na uovu wenu wenyewe na uovu wa wake zenu walioutenda katika nchi ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Hawajanyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenenda katika sheria yangu, wala katika amri zangu nilizoziweka mbele yenu na mbele za baba zenu. Basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tazama, nitaelekeza uso wangu juu yenu ili niwaletee mabaya hata kuikatilia mbali Yuda yote. Mungu alikuwa na hasira ise. Kwa hivyo hii ni kanuni ya kwanza. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu na kupokea mema kutoka kwake, lazima unyenyekee. Jambo la pili, kanuni ya pili, kuomba ni njia ya mwanadamu kuzungumza na Mungu. Anasema Isaya 1:18, haya njoni tusemezane, haya njoni tusemezane. Kwa hiyo kuomba ni njia ya kuongea na Mungu au kusemezana na Mungu. Maana yake nini? Kuongea na Mungu au kuzungumza na Mungu sio kupeleka maneno ya maombi, ya mahitaji au shida au matatizo. Ni kumwambia Mungu uzuri wake, uaminifu wake, wema wake, usafi wake, utakatifu wake, ukuu wake na mambo makubwa yako mengi ambayo Mungu unaweza ukamwambia. Ukiwa unazungumza na mwanamke, humwambii juu ya hitaji lako la mwili, la tamaa ya mwili, unamwambia wewe ni mzuri. Si ni kweli? Oh dada, wewe ni mzuri, umeumbika sana, wewe ni figure 8. Yani sijaona wanawake. Yani hiyo yote hizo ni kamba, hizo ni kamba. Sasa Mungu hatumfungi kamba, tunamwambia ukweli, the reality kutoka moyoni, jinsi ambavyo tunamwamini, jinsi tunavyompenda. Yeye ni mume wetu anayeshughulika na mambo yetu. Mwambie Mungu anavyojishughulisha na mambo yako. Mwambie, tazama mimi nalikuwa mfu, sasa Bwana umenifufua, nimekuwa mzima. Nilikuwa mgonjwa na nuka, watu walinikimbia, lakini Bwana ukanikumbuka, umefuta machozi yangu. Eleza mambo yako upate kupewa haja yako. Watu wanakalia kuomba vitu. Ukiwaambia watu andika maombi, wanakuletea takataka. Mpaka nachekaga, mpaka nacheka, mpaka wasema huyu mzee huwa anadharau. Sio dharau. Ninacheka kwa sababu hata Mungu mwenyewe akiwa kwenye kiti cha enzi anacheka, anaangalia watu baada ya kumwambia maneno, mazungumzo. Unajua mazungumzo ya mtu na mtu Sio vitu ambavyo mnaambiana, unajua mimi na shida, mimi na matatizo. Hayo sio mazungumzo. Mwingine anadai hela, mwanamke kila saa hela ndogo, mimi unipi hela, mimi unipendi, mimi unipendi. Hayo sio mazungumzo ya mapenzi. Kuna lugha ya kumwambia mwanaume. Muinue mwanamke, umuinua mwanaume langoni pa mji, umheshimisha. Sasa kama wewe kazi yako ni kulialia tu, kupeleka matatizo, kunung'unika, kulalamika, utamharibia mume wako kazi. Sikiliza mwana wa Mungu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, ukitaka kuwa rafiki wa Mungu ni lazima, au unataka kupokea mema kutoka kwake, ni lazima unyenyekee, uwe na maneno ya unyenyekevu. Ukiona mwanamke sio mnyenyekevu, mwanaume anamtupaga tu, anamtupa, wala hakumbuki kama kuna mwanamke huko nyumbani. Ukiomba, maana yake ni njia ya kuzungumza na Mungu. Nimesema maombi ni kuzungumza na Mungu, ni kuongea maongezi ya urafiki. Uonyeshe heshima kwa Mungu, jinsi unavyompenda na jinsi alivyokupenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu anaposema njoni tusemezane, anatufundisha kuomba kwa kupeleka haja za moyo yetu kwake ili aweze kutujibu kulingana na tulivyoomba na tunavyostahili. Tunaposema mahitaji au haja za mioyo, hatuzungumzii mambo binafsi, tamaa binafsi. Haja za mioyo yetu au mahitaji. Kwa mfano, taifa la Tanzania leo tunaliombeaje? Tuombee viongozi, Mungu awape nini? Hekima. Mungu awape ubusara. Mungu awape uvumilivu, wastahimili. Hata kama kuna wanaowapinga, tuwapende, tuvumilie. Biblia inasema tuchukuliane na walio dhaifu. Sasa usipochukuliana nao ukawatenga, maana yake unatengeneza virusi. Unajua mtu kama alikuwa rafiki, alafu leo ukamgeuza kuwa adui yako, tena huyo ni mtu mbaya. Adui wa nyumbani mwako ni mtu mbaya zaidi. Tumia kanuni. Washauri viongozi wasiwaone watu ni maadui, wachukuliane nao. Psychologically mtu huyo unaweza ukamjenga tu akabadilika akawa mtu mzuri. Na huyo mtu ana kitu, huyo unayemuona anapiga piga makelele. Kwa hiyo tuwachukulie hao watu. Kwa hiyo Mungu anataka tupeleke mahitaji ya nchi, mahitaji ya taifa letu. Tuombe kwa ajili ya kanisa la Mungu lisimame kwenye kweli ya Mungu, lihubiri kweli ya Mungu, liwapende na kuwakumbatia watu. Sikiliza, Yesu anasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hajasema kwa waliookoka. Unajua kuna watu wanahubiria watu waliookoka kana kwamba bado ni watenda dhambi. Mahubiri ya kuhukumu hukumu watu, sheria sheria humo ndani, kuwafunga funga watu. Mtu akishaokoka anahitaji chakula. Mtu aelewi, hajui namna ya kuzungumza na Mungu. Mungu anataka, anasema haya, njoni tusemezane. Mtu anaanza, oh, sijui nini, anapeleka kodi ya nyumba, pango, sijui nini, ada za watoto. Jamani, hivi Mungu mnamwambia hivyo vitu? Anajua hata nyumba unayolala, anajua. Anajua hata mtoto wako kama anasoma. Tusimpigie kelele. Anasema ondoeni kelele zenu. Hata nyimbo zenyewe anasema toa kelele zenu, ondoa kelele zenu, toa maneno yenu ya kufunga sijui sikukuu za nini, toka. Anafukuza, Mungu anafukuza, hataki kusikia ujinga. Sikiliza, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Haleluya. Kwa hiyo kuomba ni kanuni ya pili ambayo ni lazima iambatane na kanuni ya kwanza, unyenyekevu. Unaombaje? Unajua ukienda umesimama mbele za Mungu, moyo wako umeinuka, hujapondeka, hujanyenyekea, wala Mungu hawezi kukusikiliza. Unaenda pale umejaza choyo, Unatamani Mungu akupe vitu vitu vitu, umuhitaji Mungu. Sikiliza, huwezi kuwa muombaji kama unyenyekei. Unyenyekevu unakupa haki mbele za Mungu, na maombi ya mwenye haki ndiyo yanayofaa sana, akiomba kwa imani. Ukienda ule mstari wa 16 pale Yakobo, Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Zero. Maana yake nini? Bidii. Unamweleza Mungu juu ya mambo yanayoendelea kwa sababu yeye anayajua, na umwambie Mungu alete utatuzi au ufumbuzi wa yale mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Usilalame, usinungunike, usipeleke matakwa binafsi. Peleka haja za moyo wako kulingana na mambo yanavyoendelea katika nchi kwako, pia huduma yako na kadhalika. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii, na hii ni kanuni muhimu sana. Labda niishie hapa, hizi zingine Mungu atatusaidia kama nitapata nafasi